Huko
Kuna kitu hicho hapo hicho.
Hmm? Haina tena. Haina tena. Huko na kuna hamna, nadhani tungeendelea mbele kidogo.
Karibu katika shamba la miti Sao Hill lililopo Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS.
Mtu anaweza kaipeleka ile hapa.
Hiyo yote imecross ujue.
Cross ni mbele.
Hifadhi mazingira, hifadhi mazingira. Huo ni mwito kwa wananchi, na tulipe kipaumbele, mazingira tuyatunze, uharibifu wa mazingira tuache, kwa faida yetu sisi, hata kwa vizazi vijavyo baadaye. Hifadhi mazingira, hifadhi mazingira. Huo ni mwito kwa wananchi, na tulipe kipaumbele, mazingira tuyatunze, uharibifu wa mazingira tuache, kwa faida yetu sisi, hata kwa vizazi vijavyo baadaye.
Kwa jina naitwa Yona Jonas Bayo, ni bwana nyuki wilaya ya Ruangwa TFS. Mimi kwa ziara hii ya kuja kuitembelea shamba la miti ya Sao Hill, nimejifunza vitu vingi sana ambavyo kwa mfano kwenye jinsi walivyo arrange zile apiary zao, mizinga na nini. Na kikubwa zaidi nilichojifunza ni uwajibikaji katika kazi. Nimeona watu wanawajibika vizuri, wanapambana na kazi zao, kila mtu anapambana kulingana na kazi yake na nafasi yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona. Kingine cha zaidi ambacho nimejifunza ni kwamba ambapo mimi nafikiria pia na mimi kwenda kukifanya kule kwangu ni maswala ya upandaji wa miti, kwa mfano kwenye mizinga. Katika ile mizinga yangu naweza nikaenda kupanda mimea ambayo inatoa maua kwa haraka ili kusaidia nyuki kupata maua kwa haraka, kwa mfano hizi shrubs na nini. Na hata hivyo nitaenda kufuatilia ili nipate mbegu yake nikapande katika manzuki yangu. Na naahidi kwa hiki nilichojifunza nitaenda kufanya vizuri katika eneo langu la kazi.
Majina naitwa Innocent Mkasu, natokea TFS kanda ya Kusini katika wilaya ya Mtwara. Ni mmoja wa miongoni wa wafanyakazi wa TFS, maafisa wa ufugaji nyuki, tuliotembelea katika shamba la msitu wa Sao Hill kuona mradi wa nyuki na miradi mingine ambayo inaendelea. Kwenye upande wa nyuki tunaona katika management ya kwao wamejitahidi kuweka apiari zao sehemu nzuri ambazo na makundi yapo, na pia wamejitahidi kuweka zile apiari zao watu katika kila apiari ambazo inasaidia kwenye management, kwamba sio peke yake afisa, lakini kila apiari ina mtu ambaye anakuwa ni wa moja kwa moja ambaye anasaidia kutunza ile apiari. Kwa kitu chochote cha apiari yule mtu anakuwa ni rahisi kufika, kwa sababu kile ndio kituo chake cha kila siku. Pia tumeona kwenye upande wa processing au uchakataji. Kwenye uchakataji tumeona wana vifaa vya kisasa. Pia wamefundisha watu ambao wako pale kila siku wanafanya uchakataji katika hali ya usafi na viwango vyote vinavyotakiwa. Hilo ndo jambo kubwa ambalo tumeliona huku, tofauti na sehemu zingine ambazo sehemu zingine unakuta afisa anabidi azunguke sehemu zote, apiari zote, labda kama mizinga 600 zote anazunguka peke yake. Lakini hapa tumeona kwamba afisa anafanya kwenye management, lakini huku chini kunakuwa kuna watu ambao amewatrain ambao yupo kila siku anafanya hizo shughuli. Pia tumeona kwenye karakana wanatengeneza mizinga mizuri ambao inasaidia kwamba kama kanda hii ya nyanda za juu kusini ikiamua kutoa mizinga hapa yote, Kwa kanda nzima itakuwa na mizinga ya saizi moja, vipimo sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Pia kwa tunaomba kushauri na kanda zingine zingeiga mfano kwamba kanda ingekuwa na sehemu maalum, kila mtu anatengeneza mzinga kutoka pale, ili kuondoa zile unampa fundi lakini anashindwa kukidhi vile vigezo vya mizinga ambayo inahitajika. Lakini ukiweka sehemu husika, kila mtu anafanya, kila mtu anatoa pale mizinga, inasaidia kutengeneza ubora wa mizinga.
Kwa majina naitwa Joseph Emmanuel Benjamin, ni bwana nyuki, natokea wilaya ya Tandahimba. Nimefurahi sana kufanya ziara katika shamba la miti Sao Hill. Nimejifunza vitu vingi sana ikiwemo ufugaji nyuki. Sana sana kitu ambacho nimejifunza kwamba inatakiwa tufikirie mbali zaidi, sio kwamba kufikiria tu katika mazao machache. Mfano mabwana nyuki wengi huwa tunafikiria tu zao la nyuki, tunazungumzia asali na nta, lakini kwa hapa tumeona kwamba tunatakiwa tuende mbali zaidi. Kuna mazao mengine kama pollen na gundi, propolis na mambo mengine. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nitakichukua hapa, nitaenda kuonyesha mfano kule katika wilaya yangu itakayokuwepo. Lakini pia tumeona mambo mengine mengi, tumeona kuna mambo ya upandaji miti, ya tree nursery na mambo mengine mengi. Kwa ufupi, nimefurahi sana, nimeenjoy sana. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Abdurrahmani Simba Hamis, ni bwana nyuki wilaya Masasi, na nimefurahi sana kufika hapa katika shamba la miti la Sao Hill. Tangu jana kuna mengi nimejifunza, hususan kwenye masuala ya ufugaji nyuki, ila kikubwa nilichokiobserve kwamba inawezekana, nimeona mapinduzi halisi kutoka kwenye ufugaji nyuki ule wa zamani tusiokuwa na mitambo ya kuchakata, jinsi ya kupaki na vitu vingine vingine, lakini hapa nimeona mapinduzi kwamba inawezekana. Sisi TFS tukaadapt vitu kama hivyo, tukapata vifaa kama hivyo, inawezekana. Lakini pia upande mwingine nimejifunza site za apiary jinsi zilivyo, sababu tangu nimefika hapa sijaona mzinga ulioko juu ya mti. Mizinga mingi nimeiona ipo katika stendi ya apiary ambayo inakuwa ni rahisi kwa bwana nyuki kuweza kuobserve shughuli mbalimbali za nyuki wake. Lakini pia kitu kingine ni uvunaji wa mazao mengine ya nyuki kama vile zao la chavua au pollen kwa jina la kimombo. Nimependa hicho kitu, na kama tulivyoahidiwa kwamba inawezekana na sisi kule kusini tukaanzisha kitu kama hicho, itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia mbali na masuala ya ufugaji nyuki, nimejifunza masuala ya upandaji miti kibiashara. Wengi tumezoea misitu ya asili kuivamia na nini, lakini kumbe inawezekana hata ukiwa na eka zako 10, 5 ukapanda miti, ukasubiri kwa muda, ukaja ukavuna, inawezekana. Miti ni utajiri. Nashukuru.
Nkwimba Maige ni bibi nyuki wilaya ya Songea. Nimetoka nimefika Sao Hill, vitu ambavyo nimefanya observation na kuviona ni kwanza kutokana na eneo langu nisitegemee mimea, yani nisitegemee miti kwamba ndo miti pekee ndo inaweza ikatoa maua ambao ni pollen na nectar. Nimejifunza kwamba kuna vitu mbadala ambazo unaweza ukavifanya vika enhance ile production katika mazingira yetu. Kwa mfano watu ambao tunakuwa tumetoka kwenye maeneo ambao ni dominant kwenye miombo, ambao ikifikia wakati fulani ina cease. Kwa hiyo nimejifunza kwamba time to time unatakiwa uwe unaweza uka cultivate, unapanda strawberries, kuna sunflower ambao zinatoa nectar na pollen kwa kipindi ambacho miti mingine inakuwa imecease ku produce. Kitu kingine pia ni innovation. Tujitahidi kufanya innovation kwenye maeneo yetu, tu innovate vitu vipya ambavyo vitaongeza kipato, vitaongeza production. Yani tunakuwa tuna misimu tofauti tofauti ya kuvuna. Tujitahidi pia kuangalia maeneo ambayo ni Tufanye survey tuone ni maeneo gani ambayo ni intensive ndani ya wilaya yetu ambayo tunaweza tukafanya beekeeping na tuka practice vizuri, production ikawa nzuri zaidi. Ni vitu hivyo ambavyo nimejifunza.
Kwa majina ninaitwa Hamza Ali Kija, ni bwana nyuki kutoka wilaya ya Kilwa inayopatikana mkoa wa Lindi.
Watuambie kutokana na
Kanda ya kaskazini, kanda ya kusini. Ya toka nimefika jana, tumetembelea maeneo tofauti tofauti ya Sao Hill kujionea ufugaji nyuki, lakini pia kujionea shughuli zinazoendelea katika eneo lote la Sao Hill.
Nadhani lakini ni hela ambayo wamejiahidia mafunzo, lakini pia imewapa kitu gani, ni kitu gani ambacho nafikiri kwamba watumishi watachukua siku zijazo.
Kwa kweli nimevutiwa. Safari hii imekuwa ya maajabu sana kwangu, imenibadilisha.
Na kitu ambacho kwanza katika kupata sababu nchi ya
Hapa ninapoondoka Sao Hill ninaondoka na vitu vingi. Kwanza, ufugaji wetu nyuki sehemu zingine tunategemea tu kwamba labda miti ndio inaweza ikawa source kubwa ya chakula cha nyuki, kumbe hapana.
Kupata mafundisho ya kwa wenzako kule kwamba already Wizara ya Elibariki na
Nimeona hata shrubs kwa huku. Shrubs, kitu kikubwa nilichojivunia huku, watu wa huku katika ufugaji nyuki wanapanda mpaka mazao mengine kwa ajili ya kuwasapoti nyuki katika shughuli zao za uzalishaji mali.
karibu tokea hapo
Kwa maana hiyo, kumbe hata katika maeneo yetu tukienda na hii shule tuliyotoka nayo huku, unaweza ukapanda alizeti, unaweza ukapanda maua ambayo yanaweza yakaproduce nectar na pollen, unaweza pia ukapanda vitu mbadala tofauti na miti tulionayo kule. Hii yote ni kuongeza uzalishaji wa mazao ya nyuki ambayo ni asali pamoja na nta tuliozoea.
Kama kwenye management masuala ya tumejifunza,
Lakini pia nimeona kitu kingine kizuri huku, kuna uzalishaji mazao ya nyuki yameongezeka mpaka kufikia hatua ya pollen.
tumeona jinsi ambavyo wanaweza wanajihusisha katika huku kwetu kwa hizi kuona ile nzuri
Pollen inazalishwa kiasi kwamba kule kwenye maeneo yote hakuna kitu kama hichi. Kwa hiyo pia ni shule tunaondoka nayo huku.
kwa
Nimefurahi sana.
tofauti labda na mwanzo tulivyokuwa tukiweka
Sao Hill imenipa elimu na mwanga zaidi. Pale nilipokuwa nimeishia, nimeendelea tena zaidi.
tofauti na vitu tunavyopanga kwamba unaweza kuwa na mbili, lakini vijana wakaweza kuwa kufanya management unaweza kukawa na labda baada ya
Kwa hiyo ninaipongeza sana wizara pia kwa kunileta huku, lakini pia ninashukuru kitu kingine, nimejifunza mambo mengi.
vijana pia inawezekana kama ile ilivyo inawezekana wakapata vijana wakaweka pia bado vijana anakuwa.
Pamoja na utaalamu wa nyuki, pia nimependa kuona jinsi nchi yangu ilivyo na utajiri, hali ya hewa ya nchi yangu. Ni mara ya kwanza kufika maeneo haya.
Mi kwa majina naitwa Elibariki Clement Tonora, ni bwana nyuki, nipo kituo cha makao makuu ya kanda ya kusini Masasi.
Kwenye malengo sasa ndio
Tangia jana ambapo na ziara ya mafunzo hapa Sao Hill, nadhani mafunzo yalilenga juu ya kubadilishana mbinu na uzoefu katika shughuli za usimamizi wa manzuki na
hapa hii kurekebisha kupata taratibu ambazo
shughuli nzima za ufugaji wa nyuki. Tumefika hapa, tumezunguka maeneo mengi na tumejifunza mengi sana.
pengine ni kama hiyo
Binafsi, mbali na utofauti wa mazingira, lakini tumejifunza pia namna mtaalamu au ofisi ya Sao Hill inavyosimamia masuala ya usimamizi wa manzuki.
hatoshelezi, lakini kuonyesha nia, sisi kama wataalamu kuonyesha nia kupeleka maarifa kuonyesha juhudi, nadhani hata hizo shule Kwa hiyo hakutoa fund au kutoa support
Kikubwa tumeona hata apiary zake zilivyokaa, potentiality ya eneo lenyewe.
kama ulivyopita kama ukipata support, kama ulipita ukapata support, kuonyesha juhudi kupata support.
Kwa mimi binafsi nilikuwa nafikiria pengine uzalishaji wa Sao Hill unaosikika pengine ni kwa sababu ya miti, lakini kumbe nimekuja kuona kuna mimea ya asili ambayo pengine hata sisi kule yani kwa upande wa kanda ya kusini ni asilimia kubwa sana nyuki zinafugiwa kwenye misitu ya asili.
Kwa hiyo support kama kuhakikisha kwamba juhudi ya kwetu sana kufunza wataalamu ambao lazima
Kwa hiyo nikaona kwamba sisi pengine tunaweza tukawa na utajiri mkubwa zaidi hata wa Sao Hill. Kwa mimi nilikuwa nategemea kwamba nyuki watakuwa wanatoa zile rasilimali za kutengenezea chakula chao ambayo inazalishwa asali na mazao mengine, kwamba watatoa kwenye miti ya kupandwa, lakini kumbe hapana. Ni miti tu ya kawaida midogo kama hizi herbs na kadhalika na mazao ambayo yanalimwa kando kando. Kwa hiyo niliona kitu fulani cha tofauti sana. Nikaona kwamba kumbe hata sisi ambao tunafugia nyuki kwenye misitu ya asili tunaweza tukawa na fursa kubwa ya kupindua sekta hii kwa kuzalisha zaidi, pengine hata zaidi ya Sao Hill. Lakini Sao Hill wanajitahidi sana. Ni swala la commitment. Mtaalamu anaonekana na commitment sana. Yaani ni sana kupita kiasi. Kwa hiyo tulichojifunza kwamba ni lazima tuwe na commitment, ni lazima pia tuangalie rasilimali tulizo nazo za nyuki, tuzitumie ipasavyo. Tusifanye kazi zingine ambazo zinatupotezea muda katika kuleta tija kwenye sekta ya nyuki. Naamini kabisa tukifanya hivyo tunaweza tukafika pale ambapo tumekusudia. Cha mwisho kabisa ambacho mimi nimekiona kwa huku ni kwamba pia kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya utawala na kitengo husika ambacho kinafanya shughuli za nyuki. Pia staffs kwa ujumla ambao wanaunda hiki kituo cha Sao Hill.
Tumeona tumeshirikiana na watu mbalimbali, tumepokelewa vizuri, tupo na waandishi wa habari, tumetembea nao kila hatua tuliokuwa tunapiga. Kwa hiyo ushirikiano wa namna hiyo unaleta pia nguvu, unampa mtu hamasa ya kufanya kitu kwamba hata ninachofanya hiki kuna wenzangu pia wanakiona na watakipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo mtu anakuwa anafanya kana kwamba anajua hiki nakifanya, lakini kinaweza kikawa ni shule kwa watu wengine kujifunza kwamba aha, ninachokifanya kumbe mtu mwingine wa Masasi, kumbe mtu mwingine wa Mtwara anaweza akafanya. Kule Mtwara si tuna mikoko, Kilwa tuna mikoko, ukienda Lindi tuna mikoko, na mazingira ya maji kama huku ni mazingira yale yale. Uzuri tu kwamba kule tunaishi tunafanya ufugaji wa nyuki kwenye mazingira ya miombo, lakini huku kuna miti ya kupandwa ambao pia sio asilimia kubwa sana nyuki wanategemea kwenye hiyo miti, wanategemea kwenye shrubs ndogo sana ambapo wanaweza wakapata hiyo chakula, lakini vile vile hata upatikanaji wa makundi pia ni mzuri kwa huku. Lakini naamini hata kwenye maeneo ya miombo tukiimarisha na kufuatilia vizuri nyuki wetu tunaweza tukavuna vizuri.
Kwa majina naitwa Gift Kawiche, ni mtumishi wa Wakala wa Huduma za Misitu kutoka kituo cha Nyasa Ruvuma, kanda ya Kusini, ni afisa nyuki. Tumekuja Sao Hill. Sao Hill sio tu kwa sababu ya miti, ila Sao Hill tumekuja kuangalia maendeleo ya ufugaji nyuki kwa Bwana Saidi ambaye ni mtaalamu wa ufugaji nyuki katika kituo hichi, ambaye anaonekana kufanya vizuri katika taasisi. Moja au dhumuni kubwa la kuja mahali hapa ni kujifunza, kuangalia yeye alikuwa wapi, yuko wapi na anakwenda wapi. Na kwa maana hiyo basi tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, tumeweza kutembea katika mizinga yake, manzuki mbalimbali alizotupeleka. Tumejifunza vitu vingi. Kikubwa ni upatikanaji pia wa chakula cha nyuki, bifoda. Na kwa maana hiyo kwa Bwana Saidi ameweza kuwa mzalishaji mzuri kutokana na kuweza kucheza na kalenda ya ufugaji nyuki. Yaani wakati wa njaa anajua nyuki awape nini kwa wakati ule, makundi asiweze kuhamama ili aweze kupata matokeo mazuri au mazao mazuri baadaye. Kwa hiyo amekuwa akipanda mimea mbalimbali ambayo inaweza ikawezesha nyuki kupata chakula. Ameweza kuweka maji, kufanya vitu ambavyo kwa wakati wa njaa nyuki anaweza akasurvive, na kuna vitu anazifanya kwenye wakati wa chakula nyuki pia anaweza akazalisha vizuri. Pia tumeona kwamba ukaguzi wa mara kwa mara kwenye manzuki zetu ni jambo la msingi na la muhimu. Bwana Saidi ameweza kutupeleka katika manzuki na amekuwa na taarifa za kila manzuki. Kwa hiyo kama anaweza kuwa na taarifa za kila manzuki anayetupeleka, ina maana ukaguzi anaofanya katika manzuki zake ni wa mara kwa mara. Kwa hiyo tumeona kwamba ukaguzi wa mara kwa mara, uwepo wa chakula cha nyuki kwa wakati, usafi na vitu vingine kama hivyo vinatupelekea kwamba kuwa na mazao mazuri katika hii sekta ya ufugaji nyuki.
Mimi naitwa Saidi Abubakari, afisa nyuki shamba la miti Sao Hill. Nafurahi kupata fursa kujumuika na maafisa wenzangu katika siku mbili hizi ambazo nimeweza kujifunza na mimi baadhi ya vitu kutoka kwao, na kiukweli ni kwamba ni faraja tunapokuwa tunatembeleana mara kwa mara kama hivi ili kuweza kujua sekta ina changamoto gani na namna gani ya kuzitatua hizo changamoto ili kuweza kuipeleka sekta mbele zaidi. Kwa hiyo tunaona kabisa sekta ya ufugaji nyuki ni sekta mtambuka na inasaidia sana kwenye masuala ya uhifadhi wa misitu yetu, lakini pia inasaidia sana kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tumekutana kama hivi, kuna vitu ambavyo tumeshare na vitasaidia tunapokuwa tunarudi kwenye vituo kwenda kutatua moja baada ya nyingine, kwa maana changamoto ndo zinatujenga. Kwa hiyo na imani kubwa kwamba wenzangu watakapofika kwenye vituo kuna mabadiliko fulani yatakuwa yameanza, na inawezekana kabisa kwanza kuanzia kwenye mzinga mmoja kuzalisha, kama utazalisha kilo 5 utazalisha kilo ngapi, lakini unapoendelea kuongeza mizinga ndo jinsi uzalishaji unavyoongezeka. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu ni lazima kuinvest kwenye muda, lazima kuinvest pia, taasisi ijitahidi kuinvest katika resource. Tunazungumzia resources za aina zote, ni kuanzia kwenye watu pamoja na mitambo, lakini pia ni lazima tujue tu, lazima vitu vipya viwepo. Kwa hiyo kwenye vitu vipya hivyo lazima pia tu engage kwenye masuala ya tafiti. Lazima tufanye tafiti ndogo ndogo, lakini pia lazima tufanye tafiti kubwa. Kwa bila kufanya hivyo sekta haitaweza kwenda mbele. Kwa hiyo sisi kama maafisa tunaahidi kabisa tutafanya vizuri na tutaendelea kushirikiana.
Hii ya kuja kutembeleana hii ni nzuri sana na itasaidia kwamba katika msimu kama leo tumeweza kwenda Sao Hill tukajifunza, na sasa hivi ni msimu wa nyuki. Msimu labda kama Masasi ni msimu tunaweza tukatoka kwenda kutembeleana na kuweza kusaidia kutatua changamoto. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana kuwa na wenzangu kwa siku mbili hizi, hazitoshi lakini kuna vitu tumeweza kujijenga, tumeweza kubadilishana mawazo na vitasaidia kwenye kupeleka sekta mbele, na nashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa Hashim Gau, ni meneja msaidizi katika ofisi ya kanda kwenye kitengo cha maendeleo ya ufugaji nyuki. Ratiba hii ya kuja kutembelea shamba la miti Sao Hill tuliiweka katika mpango kazi wa mwaka ambao tunakwenda nao, pamoja na ufinyu wa fedha, lakini kutokana na changamoto niliyokuwa nikiona ya uzalishaji wa mazao ya nyuki katika kanda yangu kwenye vituo vyetu bado ulikuwa uko chini sana. Kila tukijitahidi kwamba tunapofanya monitoring tunabadilishana mawazo, wakati mwingine unaweza ukaona kabisa yale majibu unayopata kwa wataalamu, unaona pengine kama vile mtu anaona kama kuna kukata tamaa, kuna mtu mwingine anaona kama pengine jambo hilo haliwezekani. Lakini niliona kwamba ni namna gani tunaweza tukachukua tukapata nafasi ya kutembelea wenzetu wale ambao tayari wako mbele na wana sifa kemkem katika taasisi yetu kwamba wanafanya vizuri, lakini pia sifa hizo zimeanza kwenda mpaka nje. Bahati nzuri tulikubaliwa kuweka mipango hiyo, na baada ya kufanya mawasiliano na Bwana Saidi toka mwaka jana kipindi cha kuandaa mpango kazi, labda nirudi sasa kwamba baada ya kufika hapa Sao Hill niseme kwamba kwanza tumepata mapokezi yale ambayo pengine hata hatukuweza kuyategemea. Tumepata ushirikiano mkubwa kuanzia kwa manager au kwa maana kwa management, tumekaribishwa vizuri, lakini kuna sehemu ambako hata sisi tu hatukuweza kujiandaa kwa ukamilifu. Kwa mfano, kuwa na gari ya kuweza kutufikisha, ya kututoa mjini kutuleta hapa na kutuzungusha katika maeneo haya. Baada ya kuomba, tunashukuru sana. Tunaomba Bwana Saidi utufikishie salamu hizo kwa manager wa shamba hili kwamba tunashukuru sana. Pamoja na kuwa ni taasisi moja, lakini kwa msaada huo umetuwezesha kwamba kweli kila ambacho tulikuwa tumepanga cha kujifunza hapa, na imani kwamba kila mmoja wetu atatoka kwa ukamilifu amejifunza vya kutosha. Na nikija sasa kwa upande wa kila ambacho tumekiona kwa upande wa nyuki, nilipokuwa nikizungumza na kusikiliza wenzangu waliokuwa wakiyasema, nikichukua neno moja moja lilikuwa likitoka kwa kila mtu aliyeshiriki katika mafunzo haya, kuna kitu ambacho wengine amesema ni commitment, sawa, mwingine ni ubunifu, sawa, mwingine ni mipango, mwingine amesema kwamba inawezekana, mwingine amesema kwamba ni support kutoka kwenye ofisi, lakini mwingine amesema kwamba jitihada, lakini mwingine amesema kwamba tafiti. Sasa haya yote wakati mwingine kila kitu kinapokuwa kileta ufanisi, tusitegemee kinakuja kitoke na au aje aanze mtu wa nje. Sisi katika vituo vyetu tumepelekwa kuwa ndio wawakilishi, lakini ndio tunaotakiwa kwamba na taasisi kwamba tufanye mageuzi, tupelekee taasisi, tupelekee vituo vyetu vizalishe au vitoe product ya mazao ya nyuki kama ambavyo iliyokusudiwa. Tumeona mwenzetu hapa tukichukulia kwamba alivyosema ubunifu. Sisi kule kwetu sidhani kama kuna mtu amefikia hatua hata ya kujaribu kuvuna hata hiyo chavua pollen. Lakini tumeona mwenzetu hapa hakufika na kuanza kusubiri tu kwamba labda mpaka aelekezwe. Na ule ubunifu wake ndio uliompelekea kwamba yeye akaweza kupata sapoti kubwa kutoka kwenye management, kutoka kwa meneja wake. Kwamba kila alichokuwa kionyesha kwamba jitihada kwanza. Kwa hiyo hata unapopeleka ushawishi kwamba hiki ndio kinachotaka nikifanye na mafanikio yake ni haya, kwa hiyo meneja wake alikuwa akimsupport. Lakini nikija kwamba kwa upande kwa neno moja la commitment, tumeona kwa pamoja na kuwa kwamba kama sisi tunavyofanya kuna vi apiary vidogo vidogo visabu apiary tumetengeneza, lakini mwenzetu ile commitment aliyoionyesha ni tofauti nafikiri na sisi tunayofanya katika vituo vyetu kule. Hilo ni jambo ambalo liko wazi. Walau kwa kila apiary, kila sababu apiary tuliyoitembelea, utaona kwamba haijakosa kutembelewa Ndani ya muda mfupi tu uliopita, kama sio wiki moja, kama sio masiku, ndani ya wiki au ni ndani ya wiki mbili, na utaona kwamba mizinga imefanyiwa kazi kweli. Kwa hiyo katika hilo la commitment niseme kwamba tulichukua hilo alafu tukalitafsiri katika maeneo yetu ya kazi. Namna gani tunaweza kutafsiri kwamba commitment ni kuona kwamba wewe umepelekwa pale, umeaminiwa kwamba wewe ndio unaoweza kuenda kufanya mazao au uzalishaji wa mazao haya ya nyuki kwa mapana yake, kuendeleza rasilimali za nyuki, lakini bila kufikiria kulaumu, bila kulalamika kwamba management haijakusaidia. Jifikirie mwenyewe kwa kujitathmini, kweli kile ulichojifunza chuoni kama technical staff umekitekeleza kwa asilimia ngapi? Umekifanya ipasavyo? Kama mtu akija kikuasesi kwamba kwa mwaka mzima kweli umetimiza yale malengo ambayo yamekusudiwa, umemshauri meneja wako wa kituo kufanya kile ambacho unatakiwa kwamba uachivu, kama ambavyo tumeona kwa mwenzetu alivyofanya commitment, hatimaye ikapelekea kwamba meneja wake akaweza kumsaidia na kwa sapoti kubwa akafanya hivi.
Shamba la miti Sao Hill ni miongoni mwa mashamba 24 ya miti ya kupandwa ya serikali ambayo inasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Shamba hili ikiwa sehemu kubwa lipo katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa na eneo dogo lipo katika wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro. Shamba hili lilianzishwa kwa majaribio mnamo mwaka 1939 hadi mwaka 1951 na upandaji wa miti wa kiwango kikubwa ulianza rasmi mnamo miaka ya 1960 hadi mwaka 1980. Aidha, shamba hili ndilo shamba kubwa kuliko mashamba yote 24 ya serikali, ambapo kwa sasa lina ukubwa wa hekta 135,903.